Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusemwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea FEISAL SALUM almaarufu kwa jina la Fei Toto kuhusiana na ishu yake ya kuondoka katika klabu ya soka ya Azam katika dirisha kubwa na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu kwa sasa tunashuhudia dirisha kubwa la usajili linakaribiwa kufunguliwa, lakini mchezaji FEISAL SALUM ameingia kwenye gumzo kubwa kuhusiana na swala lake yeye kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Azam na kuhusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Simba yenye maskani Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sote tunafahamu FEISAL SALUM ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Azam katika dirisha kubwa la msimu, na tunashuhudia ndani ya msimu huu tunaweza kudeclare na kusema kwamba FEISAL SALUM msimu umekuwa ni msimu bora kwake, kwa sababu tunashuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC mpaka sasa, akiwa amefunga mabao 15 na kutoa assist 8 katika ligi kuu ya NBC na ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao katika ligi kuu ya NBC. FEISAL SALUM tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Azam kwa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ndiyo kwanza tu ameutumikia mwaka mmoja katika mkataba wake ambao alisaini na klabu ya soka ya Azam. Sasa habari za ndani kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali aliweza kufichua na kusema kwamba Simba wapo katika mkakati na mpango wa kutaka kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili kuweza kumsajili FEISAL SALUM almaarufu kwa jina la Fei Toto katika dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC, na hili lina pamba moto kutokana na kwamba katika eneo la kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba linaoongozwa na Mwamba wa Lusaka sambamba na Saido Ntibazonkiza, wachezaji hao wawili wanatajwa kwamba mwishoni mwa msimu huu watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni lazima Simba waingie sokoni kumtafuta mchezaji ambaye atakuwa na umri mdogo kuja kuziba nafasi ya Chama ama nafasi ya Saido Ntibazonkiza. Miongoni mwa jina ambalo liko mezani kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba ni FEISAL SALUM, ambapo mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kusema kwamba Simba watakwenda kuvunja kabati na kumsajili mchezaji huyu kwa sababu inadaiwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameona wamecheza ligi kuu ya NBC kwa muda mrefu, na ukiangalia ni mchezaji ambaye kiwango chake kinaonyesha kwamba akisajiliwa Simba basi Simba itarudi katika makali yake. Kwa hiyo habari za ndani kabisa kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kukiri na kusema kwamba Simba wapo katika mchakato wa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili waweze kumnasua ama kumnasa mchezaji huyu kutokea katika klabu ya soka ya Azam. Sasa mara baada ya ili kujiri kupitia FEISAL SALUM almaarufu kwa jina la Fei Toto, naye pia ameweza kwenda hadharani na kufunguka kuhusiana na ishu ya yeye kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. FEISAL SALUM ameweza kufunguka maneno mazito, ambapo Feisal yeye anasemaje? Anasema hivi: kwa sasa nina mkataba na Azam Football Club, lakini hakuna klabu inayozuiwa kwenda kwa uongozi wa klabu yangu kama inanihitaji, na mimi nitakuwa tayari kama klabu zitakubaliana. Huyu ni Fei Toto ama FEISAL SALUM akisema kwamba yani yeye kwa sasa yeye ni mchezaji wa Azam na amebakia na mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo inamhitaji basi ni muda sasa wa klabu hiyo kwenda kukaa mezani na klabu ya soka ya Azam ili waweze kufanya biashara. Na yeye mwenyewe Feisal, kama klabu zitakubaliana, basi naye pia atakuwa tayari kuitumikia hiyo klabu ambayo itakuwa tayari kufanya mazungumzo na klabu ya Azam. Kwa hiyo tunaona hapa Feisal amefungua milango kwa viongozi wa Simba, kama wapo tayari kumsajili basi wakae mezani na Azam. Wakishamalizana na Azam basi moja kwa moja Feisal na yeye atakuja kukaa mezani na Simba ili kuweza kufanya mazungumzo na Simba kuhusiana na yeye masuala yake binafsi ya kimshahara, bila kusahau masuala binafsi ya kwake ambayo atataka katika mkataba wake na Simba kama watakubali kumsajili. Kwa hiyo ndio hivyo, FEISAL SALUM ama Fei Toto amefungua njia ama milango kwa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuinasa saini, na mchezaji huyu amekiri kwamba kama kuna klabu inamhitaji waende mezani wakaongee na klabu ya soka ya Azam. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Feisal kukiri kwamba kama kuna klabu inamhitaji basi waende mezani wakazungumze na Azam. We kama una familia ya Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Je, Feisal Salum ni usajili kwa Simba ambao utaulipa Simba katika dirisha hili kubwa la usajili? Tuambie katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.